Yaani mimi ukiniuliza nani aachwe kwenye Yanga hivi sasa, nitakwambia acha wote ligi kuu, mbakishe Clatous Chota Chama.
Baada ya mchezo kumalizika, Young Africans wanaibuka na ushindi mnono mabao 5-0 dhidi ya Mashujaa. Mbele yako ni naye Dosa Mwananchi, tuzungumze kwa kile ambacho amekiona katika dakika 90 za wananchi na ushindi mnono pale katika uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma. Young Africans wanazidi kujiweka kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Dosa, mambo vipi ndugu yangu?
Aisee, safi kwema.
Hongera sana.
Na tunashukuru Mungu.
Wanakuambia Yanga imewaka, Yanga imeanza kupamba moto. Dosa,
Unstoppable. Moja ya jambo ambalo leo wametuonyesha Yanga ni kuwa ni namna gani wanaweza wakacheza mechi away. Kwa namna nilivyokuwa nawaangalia Mashujaa, kwa namna nilivyokuwa nawaangalia Yanga, nilikuwa na uwalakini mkubwa sana.
kivipi?
Mashujaa wanapokuwa katika ardhi yao nyumbani wanabadilika. Moja kumbukumbu ambayo ninayo kuhusiana na Mashujaa ni mchezo wao dhidi ya Azam FC. Lakini mchezo mwingine ambao ulinipa mashaka makubwa kwa Mashujaa ni mchezo dhidi ya Simba. Wote performance kwa Mashujaa kwenye hiyo michezo kwa nyumbani kwao. Lakini leo Yanga wamekuja kutuonyesha, wamekuja kuwauliza maswali watu wanaokimbizana nao kuhusu ubingwa. Ndugu zangu wa Bipo TV, nasema tena na nasema tena, Yanga na deserve wa kuwa bingwa msimu huu 24-25. Moja performance bora sana leo Yanga wameionyesha, hususan kipindi cha kwanza. Hakuna mtu aliyotarajia kwamba unakwenda Dodo Kigoma afu unaweza ukarudi na goli 5. Pointi 3 no doubt, lakini mashaka makubwa goli 5. Ni jambo ambalo inawezekana kuna wengine wakaamini kwamba kuna mambo yamefanyika.
Wanachoshaanza kusema huko.
Watu watasema sana. Na mimi bado nikwambie, hey, kitu pekee ambacho watani zetu wanapaswa kukiomba, kwa muda wote kuanzia leo ni kutokuamka vizuri kwa Pacome Zouzoua siku ya tarehe 8.
Hadi Pacome Zouzoua asiamke vizuri tarehe 8 kwenye dabi ya Kariakoo.
Kitu pekee ambacho watani zetu wanapaswa kukiomba kuanzia leo mpaka tarehe 8 ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kutoamka vizuri.
Mwamba Lusaka.
Anachokifanya Cristiano Ronaldo na Clatous Chota Chama kina tofauti.
Lusaka. Anza kutupanga sasa.
Si wabangi Bato na Bipo TV. Hakuna mchezaji yoyote kwenye nchi, hakuna mchezaji yoyote ambaye anacheza kwenye ligi kuu NBC anafikia uwezo wa Clatous Chota Chama. Wapo wengi kina Pacome Zouzoua, wapo kina Stephane Aziz Ki, lakini wao wote role model wao ni nani? Clatous Chota Chama.
Kweli Dosa?
Bipo TV na wasemaje kwenye nchi yetu na kwenye ligi yetu hakuna mchezaji yoyote mwenye kariba Clatous Chota Chama, wala hakuna mchezaji yoyote ambaye ana profile kubwa kuliko Chama kwenye bara la Afrika.
Sasa mbona Young Africans anawekwa benchi, anaanzishwa Stephane Aziz Ki? Nafasi ya Mwamba Lusaka imekuwa finyu mno kupewa dakika nyingi za kucheza katika mechi za Young Africans.
Ndani kikosi cha Real Madrid kuna mchezaji anaitwa Luka Modric. Hakuna mchezaji yoyote player alobaki Madrid anamweza Luka Modric, lakini anapewa dakika 10 za mwisho. This is football. Bipo TV, this is football.
Alichokionyesha Mwamba Lusaka leo, anaingia dakika za mwishoni, anaweka kamba mbili katika ushindi wa mabao 5. Kile kinaitwaje kile? Sababu hapa katikati kuna baadhi ya maneno yalikuwa yanazungumzwa, Mwamba Lusaka hana furaha ndani ya Young Africans, Mwamba Lusaka kafuta picha zote katika aliposti mwenyewe akiwa na jezi ya wananchi Young Africans, sijui anatamani kurudi, anatuma barua za kwa viongozi wa Simba rudi alikotoka. Bana, tumeona leo Chama kafunga goli lakini hajashangilia goli la kwanza. Maneno yakaanza tulipoangalia mpira pamoja. Jamaa moyo wake hauko Yanga, kafunga hajashangilia bado, yani ile furaha ndani ya Yanga haipo. Vipi hapa?
Ndio maana nikasema ndugu zangu wa Bipo TV, jambo pekee ambalo watani zetu wanapaswa kuliomba kuanzia leo tarehe ngapi leo 23 ni kumuombea Clatous Chota Chama ashindwe kuamka vizuri siku ya tarehe 8. Ishu ya Chama sio ishu ya kufunga. Chama kashafunga sana. Chama kasha assist sana. Chama kashashika makombe sana. Lakini Chama ni mchezaji ambaye ukienda kwenye wachezaji kwenye bara la Afrika, Kwenye wafungaji bora Clatous Chota Chama yuko ndani. Ataimbwa sana, atasemwa sana. Yaani mimi ukiniuliza nani aachwe kwenye Yanga hivi sasa, nitakwambia acha wote ligi kuu, mbakishe Clatous Chota Chama.
Yaani nani aachwe katika kikosi cha wananchi Young Africans? Bora waachwe wote, lakini Mwamba Lusaka abakie.
Chama huyo, Chama huyo.
Kaka Dosa, unachokiongea eh?
Basi imba, ngoja basi Bipo imbeni. Chama huyo, Chama huyo. Malizia hapo. Hawezi, najua wewe kolo.
Kaka unaniacha kaka. Dosa, unataka kusema kwamba Chama ni mchezaji bora kweli kweli katika kikosi cha Young Africans?
Chama ni role model wa wachezaji wote kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Kama ungekuwa mwalimu wa Young Africans, unapata nafasi ya kuanzisha kikosi cha kwanza. Kuna Pacome, no, kuna Stephane Aziz Ki, unaye na Chama. Katika wachezaji hao wawili, ni nani ambaye utakuwa unampa nafasi ya kuanza mara kwa mara kwa kikosi chako?
Mimi mpenzi wangu ni Clatous Chota Chama.
Azizi asubirie benchi.
Nimesema mimi, si umeniambia nafasi ya ukocha, mimi mapenzi yangu yapo kwa nani?
Mwamba Lusaka. Unataka kusema kwamba wewe ungekuwa kocha wa Young Africans kwa mfano, katika hao wawili Chama angekuwa anaanza, Stefan anasubiria benchi kwanza, anaingia zile dakika za 70 70 hapo Chama ndo anaingia sasa.
Ishi kuongea dakika 90, dakika 70 sio kesi. Nimekwambia Madrid wana mchezaji mkubwa Luka Modric, mmoja wa wachezaji ambao wenye heshima kubwa kwenye klabu ya Real Madrid.
Mchezaji mkubwa ndugu yangu ambaye yuko vizuri, ambaye Yanga alitakiwa apate nafasi nyingi ya kucheza muda mrefu.
Ngoja basi Bipo, shida yako Bipo, una mambo mengi. Una mambo unajifanya wewe unajua kuliko watu wengine.
Mambo gani?
Mimi nimesema Chama kuingia dakika za mwisho, Chama kuingia dakika 20 10 za mwisho sio kesi, sio issue. Issue ni kitu gani Chama nakifanya ndani ya hizo dakika. Ndio maana mimi ukiniambia kama mimi napata nafasi ya kuwa mwalimu, siwezi kwenye timu yangu nikamwacha nje Clatous Chota Chama. Huyu Chama unamzungumzia leo ndio mchezaji pekee ambaye alikwenda kuandika historia kubwa kule upande wa pili.
Simba Sports Club.
Wewe umesema.
Sasa upande wa pili ni upi?
Nimesema wewe ndio umesema.
Kwani sio
Bipo, usinichonganishe na watani zangu. Ndani ya huku watani zangu kuna wapenzi wangu. Ndani ya watani zangu kuna wazee wangu. Unachonganisha vipi? Mimi nimesema Chama wakati yuko upande wa pili ndio mchezaji ambaye aliamua kubeba timu kwenye mgongo wake.
Simba Sports Club?
Na ndio maana mpaka leo hii, ndugu zangu wa Bipo TV, haya mambo mimi nayasema, mimi nakaa sana na watu wa Simba. Yaani wanasema bora Mohamed Dewji aache kusajili wachezaji wengine wote amlete Chama. Wanamuota shehe.
Wao wanakuambia hawamtaki.
Wanamuota.
Wanakuambia aliwafanyia jeuri mno kipindi anaondoka Simba anajiunga na Young Africans. Kwa sasa hivi hawamtaki, abakie huko huko.
Ndugu zangu wa Bipo TV na Battle TV, kuna level ikifika lazima watu wakutafsiri tofauti. Hata nyinyi wakati mnaanza kufanya kazi kwenye hivi vyombo, kuna watu waliochukulia wa kawaida. Leo ni wa kawaida. Leo ndo kawaida. Si mnaona kazi mnaifanya? Kwa hiyo ndo sababu kwamba kuona watu wanachokifanya Chama kitu cha kawaida.
Ukipita kwenye comment, baadhi ya watu wanakuambia kwamba mchezo wa leo kuna namna GSM kama kati ya mkono, sababu siku mbili kabla ya mchezo wa Mashujaa dhidi ya Young Africans kuna taarifa zilikuwa zinazagaa zinasema ya kwamba GSM anaitaka aiwekeze ndani, yani kwa kuambia kwamba aidhamini Mashujaa pamoja na JKT Tanzania. Moja kati ya habari ambayo pia imezungumzwa sana, Mashujaa ambayo wengi tulikuwa tunaamini ya kwamba unapokutana na Yanga shughuli inakuwa si ya kitoto. Bwana, wapo mbona kuambia kwamba huenda Mwamba akashafanya yake. Kwa nini zetu tuhuma siku mbili kabla zienee kwamba GSM anaitaka JKT pamoja na Mashujaa, na leo Yanga anacheza na Mashujaa anashinda 5 ugenini? Watu wanakuambia kwamba kuna mipango ndani, ndio maana Yanga akaibuka na ushindi mnono akiwa like Tanganyika.
Ndugu zangu wa Bipo TV na Battle TV, Yanga haina story kubwa kushinda goli 5. Na mtu ambaye alitufungulia hizi goli 5 ni mtani wetu. Unacheka nikikwambia hivyo. Mtu ambaye tulikwenda kufungua milango au tulikwenda kufungua sildi au tulikwenda kufungua utepe wa goli 5, basi alikuwa ni
Mtani wako.
Kwa hiyo goli 5 kufungwa Mashujaa, goli 5 kufungwa KMC na wengineo, sio story kwa Yanga, sio big issue.
Iso Yanga hii.
Yanga inasemaje?
Hii Yanga yule mpiga Simba ta.
Che, Yanga hii ndio imemfunga tawi la Makolo goli 4-1.
Tawi ngoma.
Ulijui?
Tawi gani?
Kesho hiyo. Kesho hiyo. Beka na Bakari kesho hiyo. Kesho hiyo Beka na Bakari. Bato. Tuna kila sababu leo kuwapongeza wachezaji wetu. Wamecheza vizuri sana. Na ametuonyesha ni namna gani wana nafasi ya kugombania ubingwa msimu huu. Wametuonyesha ni namna gani wanaweza wakatetea ubingwa wa msimu huu. What a performance. Wakati namwangalia Pacome Zouzoua anavyofanya zile 1 against 1, 1 against 2, nikasema hii tarehe 8 wale mabeki wa pembeni sikutaka hata kuwafikiria majina yao.
Shughuli imeisha. Sasa no, shughuli imewaka au uangalie umecheza Simba uone.
Mimi naheshimu ubora wao. Naheshimu sana ubora wao. Lakini kwa Pacome huyu wa leo, kwa Chama huyu wa leo, kwa Duke Abuya huyu wa leo, kazi ipo.
Tarehe 8.
Kazi ipo.
Bado siku chache sana.
Kazi ipo.
Bana kiwango bana huyu Pacome Zouzoua leo kafanya balaa.
What a player. Kuna siku moja niliwahi kuzungumza nikasema kwenye nchi hii hakuna winga kama Elia Mpanzu. Niliwahi kusema hayo maneno.
Ndio.
Lakini mimi naona yale maneno ni kama vile nimemtilia utabi Pacome.
Kwa hiyo wataka kusema kwamba unatengua kauli yako ya kwamba Elie Mpanzu anasubiri kwanza kwa Pacome Zouzoua.
Chama huyo, Chama huyo.
Leo unatengua kauli yako tu.
Asante Harmonize kwa wimbo mzuri. Chama huyo, Chama huyo.
Anakwambia Yanga Africans imeshinda, lakini leo bwana hatujasikia zile toka kunong'oneza taratibu. Hatujasikia wakisema refa katoa penalti kaka.
Hey! Leo umenikumbusha jambo zuri sana. Unajua Bato, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kama nilivyozungumza, Yanga kushinda goli 5 goli 6 sio story. Leo story kubwa ni ya mwamuzi. Na sisi tunawaambia bodi ya ligi. Na sisi tunawaomba bodi ya ligi. Miongoni mwa refari bora tangu msimu umeanza ni refari wa leo.
Mechi ya Mashujaa na Yanga.
Ni ngumu sana refari kukataa goli la Yanga, ni ngumu sana refari kukataa goli la Simba.
Kwa nini?
Ni ngumu sana kwenye maisha yetu ya Kitanzania. Lakini leo refa kwa mara ya kwanza nimeshuhudia akikwambia hili sio goli.
Goli la Yanga yeye.
Unamtoa refa kwenye ubora?
Ingekuwa Simba ingekuwaje?
Sio refa kula latoa kadi nyekundu, umemsahau. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana refari wa leo. Amekwenda kuchezesha mchezo wenye pressure kubwa, lakini leo ametoka bila kupata lawama. Leo utasikia shabiki mwingine wa Simba yoyote akimsakama mwamuzi. Leo utasikia mchambuzi wala mwanahabari yoyote akienda akimdiscuss nani? Mwamuzi. Lakini leo hoja kubwa baada ya huu mchezo utasikia GSM anaharibu ligi.
Ametia mkono Mashujaa
Leo hoja kubwa baada ya mchezo leo utasikia GSM amefanyaje? Anaharibu ligi. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze mwamuzi na kabineti yake yote waliosimamia mchezo wa leo. Vile vile nimewapongeza sana wachezaji wa Yanga, technical staff wamefanya kazi kubwa. Unajua Bato na Bipo TV, Yanga leo inaenda kufanya rotation, inamwamua kumweka mchezaji kama Mudathir Yahya nje, sio jambo dogo. Na si jambo ambalo linaweza likatokea kile mechi. Lakini ni ngumu sana Yanga kucheza ndani ya dakika 90 bila uwepo nani? Wa Max Nzengeli. Leo mwalimu kamwambia fanyaje? Subiri, ingia baadaye. Ndio maana nikasema leo lazima nimpongeze mwamuzi wa mchezo, lazima niwapongeze technical staff wa Yanga pamoja na wachezaji wao.
kwa kazi kubwa iliyofanya.
Wamefanya kazi kubwa sana. Tena kazi iliyotukuka.
Yanga kama inaanza kupata makali sasa hivi.
Tumerudi.
Kaka.
Na mimi niwaambie tena wana Simba.
Unawaambiaje watu?
Nawaambia tena wana Simba.
Yanga mmerudi.
Yanga tumerudi kwenye ubora wetu.
Tarehe 8 ukaanza kuoga dosa, mimi nakujua vizuri kaka.
Ngoja basi, shida yako wewe ndio hiyo.
Sita neno kwanza kusema kwamba Yanga hii msimu huu ubingwa tusahau, uchelewi kaka.
Sisi tunazungumza, unajua Bato, tunaweza tukafanya analyze ya kabla ya mechi na baada ya mechi. Wakati mimi nazungumza kabla ya mechi, sikuwapa matumaini Yanga inaweza ikashinda goli 5. Niwe mkweli. Lakini baada ya matokeo nimekwenda kuona kwamba Yanga ina sababu zaidi ya 80 kuchukua ubingwa ligi kuu. Moja, imekwenda kushinda away kwenye uwanja dhidi ya Mashujaa, sio mchezo. Wakati wenzetu wanashinda pale goli moja, walimsafirisha mwamuzi kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam.
Wazee wa pigo na mwendo.
Wenzetu wakati wanashinda pale nani, walimsafirisha mwamuzi kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam, wakamlaza Golden Tulip hapo. Mwamuzi alikuwa Omari Mdoe kutokea Tanga.
Kaka unayapata wapi haya?
Asubuhi wakapanda naye ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Ndege hii
Moja.
dakika 80 mwamuzi kaeka penalty, Razmena amwambia hapana, hiyo sio penalty. Nendeni mkafanya marejeo ile mechi. Omari Mdoe dakika 80 anakwenda kuwapa tani zetu penalty. Razmeni kule anamwambia bado muda, achana nayo. Dakika 90 zinamalizika, anaongeza 5, goli linakuja kufungwa dakika 87. Goli linaingia la Mukwala, bongo moja la goli, mwamuzi anamaliza.
Mechi.
Lakini leo usikii kelele za mwamuzi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Bipo TV na Battle TV, tutaendelea kuzungumza kadri ya mambo yanayotokea. Lakini nichukue fursa hii kusema Yanga ile tulikuwa tunaitaka imerudi.
Yanga imerudi. Kwa tunaanzia hapa, Yanga imerudi.
Yanga ile ambayo tulikuwa tunaipiga makelele imerudi.
Kaka, Yanga imerudi kaka. Dosa.
Tutamfunga yoyote atakayekaa mbele.
Kuna mengine.
Tutamfunga yoyote atakayekaa mbele. Bipo, mnanisikia?
Oh, GSM wanaharibu ligi.
Leo hii
Inakuwaje Mashujaa atie mkono na Mashujaa na JKT Tanzania?
wao waseme kule marefari wanaharibu mechi. Anatoa kadi nyekundu leo, baada ya masaa 62 kadi inafutwa.
Kaka, kila mtu ashinde mechi zake kaka.
Tarehe 8. Ndio maana mimi nikasema moja ya mambo ambayo tunakwenda kuyazungumza kupitia Bipo TV na Bato, tunawaomba jeshi la polisi tugawane.
Hivi Dosa, umeona Dr. Aucho leo? Katia kamba. Dr. Aucho.
Aucho kashafunga sana.
Katia nyingine leo baba.
Aucho kashafunga sana.
Lakini tulimisi kidogo kwenye mambo ya yani.
Che, mimi nimeanza kumwangalia Aucho kabla hajakuja Tanzania. Aucho sasa hivi afungi. Inawezekana mwalimu anamchezesha kwenye eneo la chini. Lakini kipindi hicho Aucho anacheza juu, alikuwa anafunga sana. Anafunga kwa heda, anafunga kwa vigoti, anafunga kwa visigino.
Hivi kwa upande wako wewe leo, kati ya Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua, nani ni man of the match kwako Dosa?
Tunaweza tukawagawanisha tuzo mara mbili.
Haiwezekani hiyo.
Basi kwa upande wangu nimesema
Hiyo haiwezekani hiyo Dosa. Tuzo ya man of the match inakuwa ya mmoja.
mimi nampa Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, mzee wa locomotive.
Ukafunga. Ile kazi aliyofanya Pacome hujaiona.
Wote game for Pacome. Wote game. Amecheza vizuri sana.
Hivi mtu akifunga magoli mengi ndio shida, ndio apate tuzo ya man of the match.
Hilo jambo tu tunalipiga kelele sana kwenye vyombo vya habari. Kamati ya tuzo ije itupe vigezo na sababu ni ipi inomfanya mtu awe man of the match.
Lakini
Kuna mchezaji anaweza akatoa mchango mkubwa, lakini mwisho wa siku hawi man of the match. Ndio maana mimi ukiniuliza leo nani man of the match, nitakwambia nani? Chama. Kwa sababu hawa kamati ya tuzo wanatuaminisha mchezaji atakayefunga goli mbili au goli moja atakayeamua mechi ndio anakuwa man of the match. Lakini siwezi kubeza, siwezi kudharau kiwango cha nani? Cha Pacome Zouzoua.
tuzo ya mchezaji bora leo kachukua Pacome Zouzoua na sio Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Pacome Zouzoua kachukua tuzo. Kwa hiyo umeenda tofauti kidogo kaka.
Nimesema kimtazamo wangu. Umeniuliza hilo swali kupita mtazamo wako ni nani anakuwa man of the match leo, nikasema Clatous Chota Chama.
Okay.
Lakini nikasema wote game kwa nani? Pacome Zouzoua.
Okay. Neno lako moja la mwisho dogo sana kuelekea dabi ya Mzizima kati ya wenyeji Simba Sports dhidi ya Azam FC katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya kesho.
Azam hana uwezo wa kumfunga Simba. Hata wawe 15 uwanjani amfungi Simba.
Kwa nini? Azam hii yenye kila kitu, Feitoto, Edinado,
Azam hii Azam hii ikamchukua mchezaji kutoka Manchester City, ikamchukua mchezaji kutoka Real Madrid, ikamchukua Yamal kutoka Barcelona. Wao ndio wachezaji wao.
Messi yule, Ronaldo yule.
Nimesema Azam hii ikamchukua nani? Yamal kutoka Barcelona, ikamchukua Harry Kane kutoka FC Bayern, awe mfungaji wao. Lakini Azam ana uwezo wa kumfunga Simba.
Kwa nini kaka?
Licha ya ubora aliokuwa nao Simba, lakini bado kuna mambo yanasababisha Azam kutokumfunga Simba.
Sasa ni mambo yapi? Mtuwekee wazi Dossa. Mafumbo ya nini kaka? Azam wanakwama wapi dhidi ya mnyama?
Azam hawezi kumfunga Simba.
Tuishia.
Yaani hata wacheze 15 uwanjani. Ndio maana mimi unaponiuliza kati ya nani mshindi kati ya Azam na Simba, mimi nakwambia Simba. Si watani zetu. Tunataka tuombe mabaya, lakini mimi nakwambia Simba anashinda.
Simba anashinda.
Na anatoa goli 2.
Dossa, nitarudi kwako bwana.
Rudi
Sio kunikimbia.
Simba hii.
Sio kunikimbia kaka.
Simba hii. She. Moja jambo ambalo kila siku nakwambia ndugu zangu wa Bipo TV na Battle TV. Tunaweza tukazungumza kiutani wa jadi, lakini tutaporudi kwenye uhalisia Simba na timu bora. Tunaporudi kwenye uhalisia Simba ina technical staff iliyo bora. Kuna mambo yanafanyika nje ya uwanja kwenye mpira wetu wa Tanzania, haya hayakosekani. Na hata kwenye mpira wa Kiafrika, lakini average ya viwango vya wachezaji wa Simba na Azam, wa Simba wako juu. Matamanio ya wachezaji wa Simba na Azam, wa Simba wako juu. Hata malengo ya wachezaji wa Simba na Azam, wa Simba wako. Ndio maana mimi ukiniuliza kati ya Azam na Simba nani anashinda, nakwambia Simba. Ngoja Bipo, ngoja.
Ndio Dossa.
Sio umeniuliza? Ngoja. Kabla ya mechi ya Pamba, kabla ya mechi ya Pamba na Azam, afisa habari wa Azam anasemaje? Watanzania tuombeni Mungu, tunacheza na timu yenye inayomilikiwa na GSM. Kweli sio kweli?
Ambayo timu gani hiyo?
Pamba Jiji, Azam anacheza na Pamba Jiji. Afisa habari wa Azam anasema mtusaidie Watanzania, mtuombee Mungu, tunakwenda kucheza na timu yenye udhamini wa GSM. Si umeelewa vizuri? Lakini angalia leo Azam sana anacheza kesho. Sikiliza mpaka kesho unaona afisa habari wa Azam atatoka atasemaje? Watanzania tuombeni Mungu tunacheza na timu Simba Sport Club. Umenielewa maana yangu?
Kwa Azam kutuli.
Umenielewa?
Nakusikia?
Azam wenyewe mashabiki wao dua yao ni Simba shinde.
Kwa mashabiki wa Azam nao ni mashabiki wa Simba.
Bipo nisikilize. Azam haina mashabiki.
Ni mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Azam wametoka Yanga, mashabiki wa Azam wametoka Simba. Wamegawana tu.
Kwa hiyo naiombea vizuri Simba ishinde. Mashabiki wa Azam na viongozi pia.
Yanga yo, Yanga yo. Tarehe 8 finali ndugu zangu wa Bipo na Battle.
Okay, tarehe 8 finali, mnyama Simba dhidi ya Young Africans. Dossa anakuambia kwamba siku ya kesho mnyama anashinda dhidi ya Azam FC. Mimi nitakutana naye Dossa, tutazungumza mengi zaidi baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Simba na Azam. Leo tuishie hapa. Young Africans ushindi mnono mabao 5-0 dhidi ya Mashujaa. Pacome Zouzoua mchezaji bora wa mechi. Bwana, shukrani kaka.
Asante sana.
Leo kifungo mpaka kwenye shingo kaka.
Ndio.
Hizi staili mpya hizi.
Si watu wazima shehe. Si soma sharubaro, tushavuka hizo eji. Tushavuka hizo eji. Miongo mitatu hii.
Umeoa kaka?
Miongo mitatu hii.
Umeoa Dossa?
Nimesema hii miongo mitatu tushakuwa watu wazima shehe.
Sawa.
Sisi, mimi siwezi nikavaa suruali chini ya kiuno.
Sawa, umeoa kaka?
Nimesemaje? Umri wangu uniruhusu tena kuvaa suruali chini ya nini? Ya makalio.
Vipi umeoa?
Tutakutana next time.
Kwani swali ni gumu sana?
Nimesema tutakutana next time. Tuombe Mungu tukutane tena, tutazungumza sana. Kesho Beka na Bakari wako uwanjani. Tutakuja kushuhudia. Na refa umemjua?
Bado. Ili swali la kuoa pia kesho itajibiwa.
Kesho nitajibu.
Kama umeoa.
Kesho nitajibu nimeoa au sijaoa, lakini kesho pia nitajibu afisa habari wa Simba ni shabiki wa timu gani.
Shukrani.
Asante sana.